Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Naam, hatamu ya utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikamilika mwaka 2022 pale alipompokeza madaraka mrithi wake Rais William Ruto. Hata hivyo, kuondoka kwake madarakani kumekumbwa na mabishano ambapo badala ya kustaafu, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesalia kiongozi wa chama cha Jubilee, kinyume na matarajio ya sheria kuwa ajiondoe siasani baada ya miezi 6. Chama tawala cha Kenya Kwanza kimekuwa kikimlaumu kinara huyo kutokana na mwingilio wake katika siasa, hadi akilaumiwa kufadhili maandamano ya Azimio.
Mapema mwezi Machi mwaka huu wa 2023, watu wasiojulikana walivamia shamba katika kaunti ndogo ya Ruiru, kaunti ya Kiambu, shamba la familia ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wavamizi hao zaidi ya 100 waliojihami kwa silaha walivamia shamba kubwa la Northlands lililoko kando ya barabara kuu ya Eastern Bypass na kuanza kuikata miti kwa kutumia misumeno ya umeme na kutorosha idadi isiyojulikana ya mifugo kabla ya kuchoma sehemu ya shamba hilo kwa moto.
That's where the government crossed the line. And I think if I were Ruto, I would rein in. He has a few very reckless ministers from Central were spewing a lot of garbage about Mau Mau and anti-Kenyatta family issues. You don't touch Mama Ngina or her grandchildren. They're not part of your mess.
It is the first time we are having a situation where there is a former president who has problems with the sitting president.
Mnamo Julai, walinzi wa aliyekuwa mke wa rais Mama Ngina Kenyatta waliondolewa katika nyumba zake za mtaa wa kifahari wa Muthaiga hapa jijini Nairobi na ile yao ya Gatundu, kaunti ya Kiambu. Hata hivyo, baadaye zaidi ya maafisa 10 wa GSU na polisi wa utawala waliitwa na kuamriwa kurudi kazini.
Both men need to rethink what they are doing in terms of the image for the office of the president.
Hatua hiyo ilifuata madai ya viongozi wa Kenya Kwanza kuwa mwanaye wa kiume rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa akiyafadhili maandamano ya Azimio yaliyoitishwa na Raila Odinga, madai ambayo ameyakana.
Have you seen me in any of those events? Have you seen me talk about any of those events?
Kisha mwezi Julai mwaka huu, makazi ya mwanawe Uhuru Kenyatta mtaa wa Karen yalivamiwa na maafisa wa DCI waliodai kutafuta silaha anazomiliki. Tukio hili lilimghadhabisha zaidi rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeilaumu serikali kwa kuidhalilisha familia yake.
I, Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta alianza hatamu ya urais tarehe 9 Aprili mwaka 2013 baada ya kuapishwa na kuwa rais wa nne wa Kenya, huku William Ruto akiwa naibu wake. Wawili hao walihudumu kwa mihula miwili serikalini baada ya kushinda muhula wa pili mnamo mwaka 2017. Uhusiano wa Uhuru Kenyatta na William Ruto ulisambaratika walipokuwa serikalini kutokana na tofauti zinazohusiana na mrithi wa Rais Kenyatta mwaka 2022. Lakini kikatiba, rais alizuiwa kumfuta kazi naibu wa rais William Ruto.
That provision was essentially anti-Moi. For whatever reason, the deputy president or vice president should not be fired on the streets. Because if they had not put that one, Uhuru would have fired Ruto.
They were like the best lovers, political lovers Kenya had ever seen. And we were all happy that at last we have a couple political that will run the country peacefully. But now we are going to the second phase. Remember, Ruto is not a royalty.
Hivi ni kipi hakikuenda sawa baina yao na inakuwaje kwa mara ya kwanza taifa la yumbishwa na mabadiliko kutoka kwa rais mmoja hadi mwingine? Rais mstaafu mwenda zake Daniel Toroitich Arap Moi alimrithi Jomo Kenyatta baada ya kuaga dunia mnamo mwaka 1978.
There was the friction between Jomo Kenyatta and Jaramogi Oginga Odinga, who was the vice president. But Jaramogi got out of the picture very quickly. Okay, in 1966, he resigned and got out of the way. And his vice president was Mwai Kibaki.
Na baada ya kuwa rais, marehemu Daniel Toroitich Arap Moi alimteua marehemu Mwai Kibaki kuwa makamu wake wa rais Moi aliposhinda uchaguzi wa mwaka 1988, uchaguzi wa mwaka 1992 na ule wa mwaka 1997 kabla ya kushindwa na kupeana madaraka mnamo mwaka 2002. Kwa uharaka, Mzee Moi aliimarisha mamlaka yake akipiga marufuku vyama vya upinzani mnamo Juni 1982. Kenya ilitangazwa rasmi kuwa nchi ya chama kimoja na katiba ikafanyiwa marekebisho ipasavyo. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, upendeleo wa Rais Moi kwa Uhuru Kenyatta ulishindwa na Mwai Kibaki. Awamu ya mpito mzuri ilifanyika huku Moi akistaafu nyumbani kwake Kabarak katika kaunti ya Nakuru. Hivi inakuwaje kulikuwa na makabidhiano ya amani kutoka kwa rais mstaafu Mzee Moi hadi kwa Mwai Kibaki na mwaka 2013 kutoka kwa Kibaki hadi kwa Uhuru Kenyatta?
Kibaki did not face any challenge from the vice presidency. None. He got a challenge from somebody who wanted to be president. So now you have Uhuru come in. And he came in with Ruto looking as if they were twins, political twins, giving the impression it was a co-presidency, maybe it was a mistake. Huh? Because then that impression meant that Ruto could make policy or decide things.
Chama tawala cha Kenya Kwanza kimekuwa kikimtaka rais mstaafu Uhuru Kenyatta kustaafu kwenye siasa. Ila je, atastaafu kwenye ulingo wa siasa kama watangulizi wake walivyofanya?
Does he want to set some such sort of examples? And so it's up to him.
Ali Manzu, KTN News, Nairobi.